Wananchi kisiwani Pemba wamelishukuru shirika la Peleks la nchini Saudi Arabia na Misri kwa kushirikiana na shirika la Direct Aids kwa kuwapatia wananchi hao matibabu ikiwemo upasuaji. Hassan Mselem na taarifa zaidi.
Wakitoa shukurani hizo mara baada ya kupatiwa matibabu ya upasuaji katika hospitali ya Chake Chake na Wete, wananchi hao wamesema.
Mtoto wangu kwa jina kwanza anaitwa Zaidi Hassan Hamisi, alikuwa na tatizo la mkojo na nashukuru tulikuja tokea jana hapa na tukapewa utaratibu. Nashukuru alhamdulillah, leo tumekamilisha utaratibu huo na leo mapema tu tumefanyiwa operation na nashukuru hali ya mtoto inakwenda vizuri.
Hali yake iko mzuri, nashukuru Mungu kwa sababu sivyo alivyokuwa. Hata alipotoka katika chumba cha upasuaji hali ilikuwa tofauti, lakini kila muda ukiendelea hali yazidi kuwa mzuri.
Kwa upande wake, mtaalamu wa ganzi na usingizi kutoka hospitali ya Chake Chake, Daktari Omari Atiki Suleiman, anatoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na zoezi hilo.
Na kesi nyingi nyingi ambazo tunakuwa tunafanya ni kesi za matatizo ya watoto. Kwa mfano kitaalamu tunaita hypospadia. Hypospadia ni wale watoto ambao wanakojolea tundu mbili. Yaani kesi nyingi zinapatikana hapa na tunaweza tukafanya na tusizimalize, tukaja tukafanya tena next mission.
Hilo. Naye mkurugenzi wa shirika la Direct Aid kisiwani Pemba, ndugu Mohamed Uthman, amelishukuru shirika la Peleks kwa kushirikiana na shirika la Direct Aid kwa kufanikisha zoezi hilo.
In a joint cooperation between Direct Aid, a Kuwaiti organization, and Peleks, a British organization, which is covering a lot and critical specialities.
Jumla ya wananchi 252 wamefanyiwa upasuaji na wengine 600 wamepatiwa matibabu mbalimbali. Hassan Mselem, ZBC.
Asante Hassan Mselem kwa taarifa hiyo.